Shangwe katika Yesu.
Jesus talks about treasures.
Yesu anaongelea kuhusu hazina.
What kind of treasures are these?
Ni hazina zipi hizi?
These are our children.
Hawa ni watoto.
Now I bring it in our context.
Hebu niilete katika uhalisia wetu.
Children are our treasures.
Watoto wetu ndo hazina yetu.
Because when you get married,
Kwa sababu ukiolewa, nini kinachofuata?
what next? What are you expecting?
Ni nini unachotarajia?
Children.
Watoto.
1 month. 1 month.
Mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu.
2 months. 3 months. Now people will start looking.
Watu wanaanza.
What is happening?
Ni nini tena?
Nothing has changed.
Hakuna kitu, hamna mabadiliko.
Especially our culture.
Sasa mbona hivi?
Children are our treasures.
Watoto ni hazina yetu.
So the same with Jesus who created us.
Vile vile na kama Yesu alivyotuumba sisi.
He treasures our children.
Anawathamini watoto wetu.
But sometimes we forget.
Lakini wakati mwingine tunasahau.
We have other focus.
Tunajikita katika mambo mengine.
We forget our children.
Tunawasahau watoto wetu.
Even in our churches.
Hata katika makanisa yetu.
When we come to church, children are the first to come.
Tunapokuja kanisani, watoto ndo wa kwanza kufika.
Well dressed.
Wamevaa vizuri.
But because the church is not enough,
Lakini kwa sababu kanisa sio toshelevu, tunabanana hapo.
we squeeze ourselves. Children come early,
Watoto wanawahi,
while adults come at 11, 10:30, and then ushers come around.
watu wazima wanakuja saa 5, saa 4:30, alafu mashemasi wanakuja sasa.
Oh, please, please, move, move.
Hebu tafadhali, tafadhali.
Let your father sit.
Hebu acha wakubwa wakae.
Jesus looked at us
Yesu anatuangalia,
and he pities us.
halafu anatutazama.
How don't you have that sense of valuing our children?
Hivi kwa nini huna huo utambuzi wa kuwathamini hawa watoto?
And some of us, on Sabbath, we leave our children at home so that they secure our homes,
Na baadhi yetu siku ya Sabato tunawaacha watoto wetu nyumbani kwa sababu ili walinde nyumba zetu,
so that they watch, they keep our food.
ili waendelee kupasha vyakula,
Look, because the food is not yet ready.
kwa sababu chakula bado hakijawa tayari.
And we will come back with the visitors.
Halafu maana tutarudi na wageni.
Please remain and watch on the food.
Hebu baki uangalie ubwabwa kidogo.
Can you imagine?
Hebu tazama.
And these are treasures.
Na hizi ni hazina
Blessings from God.
ambavyo tumepewa kutoka kwa Mungu.
Jesus talks about the treasures.
Mungu anazungumzia kuhusu hazina.
Children are included.
Watoto nao ni mojawapo.